Na karibu sana kwenye Kumekucha Kishindo. Kama ilivyo kawaida, hii ni sehemu ya mwisho ya Kumekucha ya ITV Super Brand. Mimi naitwa Twalib Nasoro, twende wote mpaka mwisho wa kipindi hiki tukiwa tumepewa nguvu kubwa kabisa na mafuta ya Comfy. Haya ni mafuta ya kujipaka mwilini ambayo yanakuacha ukiwa na ngozi nyororo na nadhifu kwa 100% na inalinda ngozi yako kwa 100% na milele. Nikukaribishe sana, kama ilivyo ada na kawaida tunazungumza na vijana. Leo nipo na mpiga ngoma drama ama drama boy unaweza ukamuita hivyo, anaitwa David Jordan almaarufu kama D Drama. Huyu ni moja kati ya vijana ambao wanajihusisha na masuala ya kupiga ngoma ama tunaita madrama, wengine wanaita drama boy na vitu kama hivyo, ama drama boys. Wapo wanawake pia wanaopiga drums, so inawezekana wakawa ni madrama girls, sio inawezekana ndio ikawa hivyo, lakini ni mmoja kati ya waanzilishi ama founders wa Intercultural Musicianship ICM, unaweza ukaita hivyo, kama unavyoona t-shirt niliyovaa hapa, Intercultural Musicianship. Hii ni nini, inahusika na nini, na vitu vingi vingi tutakuja kuvijua hapa hapa. Tunaangalia kupiga ngoma. Mzee, ni aje?
Mambo ni aje?
Uko good?
Niko poa bro, vipi?
Mambo vipi?
Safi vipi?
Hongera na kazi ambayo unaifanya every day. Wewe ni mburudishaji mzee.
Shukran sana bro, nashukuru.
Niliambiwa eti nyinyi ndio mnafanya mziki uwe. Yaani nyinyi ndio mnaweza mkaamua ukiwa na beef na mwimbaji fulani hivi. Unaona anaimba anataka kuleta la kazi, unabadilisha mziki.
Namchenjia tu. Namchenjia alafu utaona tu anageuka tu anakuangalia.
Hapo anapoteana. Yes, okay.
Yeah.
Tukiangalia swala zima la upigaji ngoma, kupiga ngoma ama wengine wanaita sijui ni nini, sisi tunawaitaga madrama kwa sababu ni mpiga ngoma, drama boy ama drama girl kwa yule mwanamke.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nikikuangalia na kazi unayoifanya, kwa mimi nimezoea kuona watu wazima sana wakifanya. Kama ni vijana si rika lako. Na kuna mtu alishawahi kuniambia ili uweze kuwa mpigaji ngoma mzuri ama drama mzuri, takiwa usome karibia miaka 5 hata 6.
Yeah. Kweli.
Kwako ilikuweje?
Wow. Kwangu mimi ilikuwa ni a long journey kwa sababu nilianza nikiwa mdogo, nilikuwa na miaka 4.
Miaka 4.
Yes, 4 years old.
4 years
1, 2, 3, 4.
ndio unaanza kupiga.
Ndo naanza kupiga, yani naanza kujifunza nini, and my brother na one of my brother alikuwa ananifundisha. He was playing drums na yeah, alikuwa anapiga drums, alafu nilikuwa natamani sana, so kila siku nilikuwa naenda church na wazee, naenda kila siku church, naona wanavyopiga, mi nakaa tu naangalia, and then akaniambia, You should play some drums."
Alikuwa anapiga drum na.
Nikamwambia, "Fresh, I'm down for it."
Yeah.
Ndo akaanza kunifundisha na nilianza kwenye hizi kopo za Nido. See those? Yes, za milk.
Hizi kopo hizi ndio ukaona unaanza kujifunzia pale
Yes, Nido. Nikaanza hapo. So after 1 or 2 years, 5 years old, 6 years old, nilianza kupiga kwenye band kanisani kabisa. I remember sita, yeah.
ukiwa na miaka 6.
I remember yani the drummer alikuwa hayupo, mi niko Sunday school napiga, afu kakaangu akaja akanichukua, and then he's like, "We're going to the church, big church, you're playing drums." I'm like, "Wow."
Unatakiwa kupiga sasa leo.
Yes, nikapiga, afu watu wanasikia tu drums zinalia ila hawaoni mtu. So I'm just a small boy there.
Okay.
Yeah. So
Kwa utamaduni wa Kiafrika hakuna kabila ambalo halitumii ngoma.
kweli
Sio karibia, nikisema karibia makabila yote ya Kiafrika, sio nchi.
zote.
Nikisema nchi ni nchi moja moja, makabila, yani ndani ya nchi tunaingia, lakini kuna kabila moja moja.
Yeah,
Kwa mfano Tanzania tuchukulie Wazalamo, sijui Wandamba, Wandengereko, Waruguru, sijui nini, wote tunatumia ngoma.
sure.
Umeona bana? Ilikuwa rahisi wewe kuweza kupiga kwa sababu ni utamaduni wetu wa Afrika, au labda pia kulikuwa na ugumu kwenye kujifunza, though ulikuwa na umri mdogo, lakini kuna kitu ulikuwa na experience?
Well, first of all, nahisi ilikuwa kwenye damu kwa sababu natokea kwenye familia ambayo wanaimba, my dad anaimba, my mom anaimba, so my brothers wanapiga different instruments. Kwa hiyo nafikiri imetokea kwenye damu, and wanavyosema, by the way, natokea DRC, so it's in the blood.
Sawa. Ngoja kwanza.
Yeah.
DRC Congo.
Yes.
Nimeitamka kama na mimi mtu wa huko. DRC Congo.
Yeah.
Democratic Republic du Congo, si nimeipatia.
Congo. République démocratique du Congo.
Umeona? Hiyo ni Republic.
Yeah, Republic.
Sawa, wewe umeitamka wewe.
Yeah.
Ngoja mimi nitamke vile nilivyoizoea.
Uh-huh.
Congo Kinshasa.
Yeah.
Inasemekana vipaji kama hivi vipo ndani ya damu.
Yes.
Umeona?
Yeah.
Kwa maana kwamba mtoto mdogo anaweza akawa na kipaji cha mziki, aidha kupiga drum au kuimba ama hata kudance, na wazazi wanaichukulia hivyo.
Vitu vingi sana. Yeah.
Kwako ulianza kuonesha hiyo na wazazi wakaichukua kwa sababu wanajua utamaduni wa Kikongo au?
Yeah, I think that's it. Kwa sababu walionitangulia walikuwa mbele, walikuwa wanapiga, so waliona na mimi, I'm the last born actually, so waliona he's down for it, so let me do it.
Okay. Safi. Sawa sawa.
Yeah,
Ukiwa na miaka 6 umeanza kupiga kwenye kanisa.
yeah.
Ni kanisa kubwa by the way, ilikuwa huko huko Kongo.
Kubwa. Yeah. No, Burundi.
Ilikuwa Burundi.
Actually mi ilikuwa Burundi, yeah.
Ah, ilikuwa Burundi.
Ilikuwa Burundi, yeah.
Ilikuchukuliaje hiyo na ulijiweka kwenye wakati gani? Kwa sababu mimi naona mtoto mdogo ukiwa umefanya jambo kubwa, alafu cloud ile ikawa iko excited, lazima kuna kitu una feel.
Yeah. Well, kwanza kwa sababu baada ya kumaliza kupiga niliitwa mbele, afu in the whole church watu wote wananiangalia. I was like, yeah, ndo wakaja wakaanza kuongea about me and stuff, and seeing my parents in front of me, and I felt.
Yule tulikuwa tumuoni pale anafanya kazi ndo yule. Safi.
So yeah, it was the best feeling.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Tukiangalia kazi ya kupiga ngoma kwa hapa Tanzania, unaitazamaje?
Yeah.
Na toka umeingia Tanzania, sijajua ni muda gani upo, lakini pengine unaitazamaje upigaji ngoma? Kwa sababu Tanzania tunatoa support sana kwa watu ambao wanaonekana, waimbaji, waigizaji, yani kwamba wale watu wanaokaa mbele kwenye stage.
Ndio. Yeah.
Lakini ili uwepo mbele kwenye stage, nyuma kuna watu wanaokufanya uwe. Wale watu Tanzania waga waonekanagi.
Yeah.
Mfano producers.
Yeah, hawaonekani.
Unatengeneza ngoma kali. Leo hii tunamsifia Diamond, bonge la ngoma kaimba. Lakini nyuma ya Diamond kuna mtu anaitwa Liza, ndo producer, au kuna S2Keys ndo producer.
Yeah.
Wale waga hatuwaonagi.
Kweli.
Nikija kwenye upande wa drums, hivyo hivyo kuna bands, tunaziona band nyingi sana. Kuna wasanii wengi wanafanya kazi za muziki, wanapiga live. Lakini kuna madrama kama nyinyi.
Yeah.
Nafasi ya kwetu sisi inakuwaga ndogo sana. Wewe unalitazamaje na pengine umeexperience nini toka umefika Tanzania na kuangalia nafasi za watu ambao wanakuwa nyuma ya stage, hawako mbele kwenye kuonekana?
Well, first of all, naweza nikasema big shout out to hao watu wanakuwa backstage, kwa sababu without them sisi hatuwezi tukuwepo like where we are, na wao ndo wana take a big part in like hiyo nani, and inatusaidia sana kuwa nao and inside, how you call it, a band, you really need people who are behind you, who give you any support kivo and
Ndio. Yeah. Yeah, kwa maana kwamba ukiwa na bendi lazima uwe na watu ambao
yeah, wako behind you. Na kuongelea about drummers hapa Tanzania, they're doing good, they're doing good.
yeah.
Yeah, like tuongelee tu music in general, wako vizuri, wako vizuri sana.
Sawa sawa. Umeshawahi kushiriki pengine kwenye matamasha Tanzania ukaalikwa kupiga labda kwamba bwana Devi tunahitaji ukafanya kwenye tamasha fulani, labda tamasha lolote lilifanyika Tanzania, ukaitwa kwenda kupiga drums?
Yeah. Kama mi mwenyewe hapana, sijai, yeah.
Wewe kama Devi hujawahi?
Naenda tu na groups.
Ah, kwa hiyo unatokeaga kwenye groups?
Yeah, naenda, yeah, nafanya kazi na kuna band napiga nao, Mopao Swahili Jazz.
Unafanya kazi na group? Okay, ni bendi gani? Mwambao Swahili je? Mopao.
Mopao Swahili Jazz, na pia napiga tena church.
Oh. Ah, okay.
Yeah, napiga church na sali DPC.
Okay.
Yeah.
Nimeona hapo kwa Mopao Swahili Jazz.
Yes.
Kwa nini naonaga vijana wengi sana wanapenda mafanikio, wanapenda sana kuonekana kwenye kazi zao.
Yeah.
Bendi ulioichagua ni watu wachache sana tunaoifahamu, hususan kwa wale watazamaji au wale wapenzi wa muziki wa Kiafrika, muziki ule, yani muziki, sio unanielewa?
Ndio. Ndio.
Tuachane na ule muziki ambao ili mradi tumefanya muziki watu wa fly tu muziki, lakini kuna muziki ambao ukiusikiliza unasikia kila kitu.
Yeah.
Tumezoea kuona kwenye matamasha makubwa kama Sauti za Busara.
Yes.
Umeona eh?
Yeah.
Kwa nini umechagua kwenye muziki ambao ni mkubwa, utafanya kitu kikubwa, lakini kwenye income nahisi kama itakuwa si vile ukilinganisha na kibiashara ambapo kuna watu wanafanya kazi anafanya hivi, amekula milioni 2 katoka, japokuwa muziki wa kawaida tu.
Yeah. Anapiga tu. Yeah.
Vipi, hujaangalia biashara au ndo unaangalia kwa sababu unahitaji kufanya muziki mzuri?
Well, kusema ukweli, kuna difference between music industry hapa in Africa na huko nje. So watu wengine ukiwaambia about a drummer, mi nikuje nikufanyie kazi afu nikuombe like a million, utaniangalia and you'll be like, "This guy is crazy," kwa sababu you think he's just playing drums. But at the end of the day, mi natumia energy, natumia strength, Sitotumia take moja, tapiga take kama kadhaa.
Yeah.
So it requires a lot. Na baadaye you'll go and sell your songs and then wewe utakuwa una enjoy your income, but mimi nitakuwa nishatoka kwenye deal yako, tutakuwa tushamalizana.
Kweli.
So I think it's a bit different na huko mbele.
Okay.
Na but one thing I could say, mtu akivalue kazi yako, you'll get,
Kwa hiyo inategemea na mtu unayefanya naye kazi.
yeah. Yes.
Msanii gani ambaye umeshawahi kufanya naye kazi Tanzania, pengine kwenye tamasha au kwenye issue yoyote?
Well, kuna wasanii kadhaa in gospel nilifanya live recording kama nne hivi so far.
Aha. Live recording.
Yes, live recording like concert.
Yaani watu wanarekodi wewe unapiga.
Yes.
Aha.
Yeah, nilifanya na Pastor Safari ni Salama.
Yeah.
Ilikuwa ni 20, that was my first actually, 28 2017 2017 17 ya.
2017 hiyo. Ah.
Afu nilifanya pia na Essence of Worship na group nyingine Pamsam, ilikuwa Upanga hapo na John Lisu pia.
Yeah. Yep. Yeah.
So nilioka hata na watu wengine outside the country, Mercy Masika, yeah, na let's say who else, Ben Paul, Ben Paul Wakazi, yeah, Damian Soul, yes, Bongo Flava, Damian Soul tulifanya nao, yeah, so
Yeah. Ben Paul Wakazi hao ni wasanii wa Bongo Flava. Damian Soul. Okay. Na unapata unaona kuna experience maybe una experience nini sasa? Kwa sababu umefanya kazi na wasanii kutoka nje ya Tanzania, ulikuwa unafanya nao huko au walikuja huku?
yeah. Walikuja huku, yeah.
Walikuja huku. Unapata yani una experience nini sasa kufanya kazi na wasanii nje ya Tanzania na wasanii wa Kitanzania ukilinganisha uandaaji wa kazi zao na the way unavyofanya kazi, wapi kwepesi na wapi unahisi jamaa wako technical sana?
Well, nahisi hamna sehemu kupo easy, yani kwepesi as you said.
Yeah. Yeah.
Sio easy, but as long as mnatengeneza kitu one, mnakuwa one, it's gonna be easy.
Yeah.
And I think sehemu yote unapoenda kufanya kazi, just do your best.
Yep.
Give out your everything, yeah. And
Unawezaje kutengeneza mziki wa mtu ambaye sijui yani wewe ndo sijui yani wewe ndo mziki yani.
yeah, mi ndo mziki, yani.
Yani wewe ndo mziki.
Mi ndo engine.
Unawezaje kumsikiliza mtu na ukajua hapa inabidi nipige drums ilie hivi na zisifanane? Yani kwa maana kwamba mimi as a Twalib nikija na mwimbo wangu unanipigia pale drums yangu, alafu unakuja labda mtu mwingine na drums, unapiga drums alafu hazifanani. Unawezaje kujua kwamba sasa make umeniambia unapiga kwa chord, yeah? Ama ni nini key? Umesema unapiga key zote kwenye nini? Ukiwa kwenye show, kwenye drums.
Drums napiga tu like kawaida tu.
Kawaida, okay.
Yeah.
Sasa inawezekanaje? Yani akili hiyo ikoje? Unajua tofauti na kuimba.
Yes.
Kuimba ni sauti inasikika, eh? Kwa hiyo nikajua hapa nilichokiimba hiki kimefanana na kile.
Ndio.
Hii naisikia sawa, lakini unapiga kwa feeling afu ndo unatengeneza mziki.
Ndio.
Unawezaje yani pale kuweza kutwist, kuamua sasa mziki huu niuhamishe kutoka hivi hivi kitoke hiki, hiki kije hivi na maje?
Naweka hii, yeah. Well, naweza nikasema kingine ni more you practice, more unapata ideas za different beats unataka weke kwenye mziki and yani inakuwa ukishazoea hiyo sector automatically, yani utaona hapa inaenda hivi, inaenda slow, yani dynamics, na hiyo ni very important. You need to have dynamics in music, yeah.
Sawa sawa. Sawa. Mtazamaji wa ITV Super Brand, niko na David Jordan, mwite D Drama. Huyu ni mpiga drums au sio bana, ama mpiga ngoma drama, ambaye pia ni mwanzilishi, pia ni moja kati ya waanzilishi ama founders wa Intercultural Musicianship, au sio bana, wenyewe wanaita ICM. Tutakuja kuijadili hiyo.
I see,
Kumbuka tupo na Comfy mafuta ya kupaka wakiwa kama wadhamini na wanatupa pumzi sisi kwa asubuhi hii kwenye Kumekucha Kishindo. Huu ni wakati wako pia wa kuweza kunyanyua simu yako na kuweza kutupigia, kutuuliza au kutoa wazo lolote ama chochote ambacho unakifeel kuhusiana na drums ama kupiga ngoma, hususan zile tunaita drum set, eh?
yeah, drum sets,
Ile ambayo imekaa ina ngoma nyingi nyingi na toa masauti mengi mengi. Mimi nanichanganyaga huyu jamaa, kwa naonaga wa jamaa kama ni watu ambao wana kitu kingine tofauti.
piga kelele.
Unaweza ukapiga simu kupitia 0759427888. Piga simu hapa hivi sasa, unaweza ukazungumza chochote kuhusiana na mada ya kupiga ngoma. Tupo mubashara pia kupitia YouTube na Facebook at ITV Tanzania. Tuiangalie Intercultural Musicianship ICM ni nini?
Musicianship. Intercultural Musicianship ni program ambayo tumeanza na one of my three, two of my friends. Mmoja yuko Marekani, Ben Dalima yuko Marekani, Alabama, na mwingine yuko hapa, Peter.
Ah. Okay.
Yeah, so tumetengeneza kitu ambacho kitatuweka close na musicians, people who have art, talents, vitu kama hivyo. So we ni program ambayo tuna share our talents, our journey in music, how we started, vitu kama hivyo, like challenges we passed through.
Kwa ni kama network fulani ya wanamuziki ambao intercultural, yeah.
Yes. So unaona interculture, yani it's every culture you bring it in.
Ah, okay.
We go for it, yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kuanza mmeanza watatu.
Tuko watatu, yeah.
Wawili mko Tanzania, mmoja yuko Marekani.
Tanzania na mmoja yuko Marekani, yeah.
Huyo wa Marekani ni raia wa nchi gani?
Ni Tanzania pia, yeah, ila anaishi Marekani, anapiga drums, anapiga piano na yeah, a bit bass.
Mtanzania lakini anaishi huko. Yeye anapiga chombo gani? Huyo mwingine
Mwingine naye anapiga drums, piano na guitar, bit of guitar. Mimi ndo napiga tu drums na a bit of guitar acoustic.
kidogo tu.
Kidogo.
Kwa nini gitaa kidogo na isiwe kama wenzio wanapiga drums, wanapiga piano, wanapiga gitaa. Wewe peke yako unapiga tu drums, gitaa kidogo.
Well, I think the love ambayo ninayo kwa drums ni it's too big.
Yeah.
It's too big, but sio kwamba I can't switch to other instruments au vipi, but I will definitely have to one time.
Sawa.
Yeah.
Tukiangalia pia intercultural mpaka sasa hizi imefikia wapi? Yaani labda nini mmeshakiona, pengine ni mwanga, mnaona kwamba kuna sehemu hapa tunaelekea pazuri au pabaya toka mmeanza, ina muda gani pengine na mmeshafanikiwa kwa kiasi kipi?
Well, naweza nikasema sasa hivi tume host kama more than 17 artists around the world.
Okay.
Yeah, Marekani, Nigeria, Jamaica, Tanzania, Kenya.
Sawa sawa.
So yeah, we're still going on. It's tunaona inazidi kukua.
Umo
Tulianza Instagram, tunafanya Instagram live na tunataka tuipeleke pia na Facebook.
Inafanyikaje? Maybe mtu akiingia labda anataka kuitazama sasa pale anaona nini?
Yes. Yes. Kwenye account yetu Intercultural Musicianship, just on Instagram, ukiandika hivyo unaiona, tunakuwa live.
Yeah. Instagram. Nini ambacho wasanii wanakifanya wakati huo mkiwa live?
Anakuwa anaongelea about experience, journey yake, and then ana lazima, okay, sio lazima, but unaweza ukaimba, au if you are a singer unaimba, kama wewe ni drummer una demonstrate kidogo, unatuonesha what you have, yeah, like stuff like that.
Yeah. Piga pale unatuonesha. Sawa. Anyways, mimi na tumepiga story nyingi sana bana, ngoja nifanye hivi. Hiki mimi nimeambiwa mpiga drums ukimpa chochote kile. Umekuja na stick.
Yeah, mi nikuja nimetembea na sticks. Yeah.
Nataka nisikie kitu fulani hivi kidogo tu tuonjeshe.
Okay.
Hizo ndo kazi zenu wenyewe. Yeah. Ah. Yeah. Hiyo umepiga kama micharazo fulani ya hip hop sijui ni nini.
Yeah, ila napiga beats zote. Yeah, zote.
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 Ni, yani kwa maana kwamba nasikiaga kuna Swiss Bene sijui.
Zote. Afu huko ndo nilitoka sasa.
Umetoka
Sebene ndo ninapotokea mimi Kongo, so yeah, we play a lot of.
Kongo. Nichapia kidogo Sebene nalia hapo.
Utaimba.
Nimbe wapi? Mimi nasikiza tu. Haya bwana, haina noma. Mimi nimeenjoy kiukweli, nimeenjoy sana na ni moja kati ya vitu ambavyo napenda sana kuona kijana anakuwa na kitu ambacho unique.
Shukran sana, shukran sana, shukran sana. Yeah.
Vijana wengi tuna mfanano wa vitu. Mimi nikiwa mwanamuziki, wanaonizunguka jamaa wa karibu wote watahitaji nao wao wanamuziki kama mimi.
Yeah. Yeah.
Nikiwa naimba sana sana kwa sababu muziki uko na nyanja nyingi, labda naimba sana, kila mtu anataka aimbe. Vile vitu vya kuumiza akili sana vijana hatuna. Sijui ni utaifa umekubeba mpaka umeamua kuchagua hii. Mimi naona hii kitu ni ngumu sana.
Hapana, wewe ujue kila kitu ni ukishajitoa na ukitaka kukifanya utakifanya, to be honest.
Yeah.
Kwa hiyo mi mwenyewe nilikipenda and since then and sitaki kukiacha.
Okay.
Yeah.
I love it.
Ni kazi gani ambazo unazifanya sasa hivi? Yaani kwa maana kwamba upo tayari kufanya kazi pamoja na kwamba uko na Mopao au sio?
Yeah.
Lakini unafanya kazi pia kama solo, kwamba mtu anahitaji kufanya kazi na wewe kama David,
Yeah, studio works, nafanya studio work. Yeah.
unarekodi na watu fresh wanakuita, unapiga matamasha mtu akikuhitaji.
Yes, na record studio, yeah. Na record. Yes, napiga. Yeah, but it depends with which one. Yeah.
Matamasha yote unapiga.
Napiga, yeah, obviously napiga, yeah.
Okay.
But yeah.
Sawa bana. Kwa hiyo sasa kwa hii labda nini, I mean hii intercultural musicianship ICM, labda malengo yake baadaye ni yapi?
Yes.
Kwa maana kwamba mnakutana, mtu anashare kile alichokuwa nacho, labda after that nini kinatokea?
Well, last year tulikuwa na clinics, tulifanya clinic, small clinic tulifanya actually Benny na one of his friends walitoka Marekani walikuja, tulifanya kama clinic ambayo tunakutanisha drummers, musicians, or everyone wanakuja wana share what they have, yeah, experience na stuff like that.
Yeah.
And next year pia tuna plan kufanya kitu kama hicho kikubwa pia zaidi, na tutakuwa tuna sio tu musicians, everyone with talent.
Okay. Sawa sawa.
Yeah, art, yes, talent yote huo unakuja.
Ili mradi uwe na talent yoyote tu. Okay.
Kwa hiyo we'll keep that posted.
Vipi issue labda za charity hivi?
Ndio, hata this t-shirts tunavyofanya, like one of us anatakiwa aende kusoma nje. Kwa hiyo tukasema kwetu sisi wenyewe we'll start selling these na stuff like this ili tupate income.
Yeah.
Yeah.
Hii jamaa akasoma. Kwa hiyo nikinunua hii t-shirt nimemchangia jamaa ameenda kusoma nje.
Sasa ameenda kusoma, yeah, 20,000, 20,000 tu, yeah, ya Kitanzania,
Shilingi ngapi hii t-shirt? 20,000 tu ya Kitanzania. Wekundu wa Msimbazi wawili.
yeah.
Unapata t-shirt yako. Bana, tunakupataje kwenye mitandao ya kijamii pengine, na kama mtu anahitaji kufanya kazi na wewe anakupataje?
Well, wanaweza kanicheki on my email au Instagram. Natumia sana Instagram kwenye jina D Drummer, D Drummer underscore, yeah, double E drummer, ime no space in between, so D Drummer underscore, you get me there.
D double E. Yeah. Okay. Kwa hiyo yani imeunganishwa yani.
Yes, imeunganisha.
D drama underscore. Wakiingia pale kila kitu fresh.
Everything, yeah.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana Bwana David.
Appreciate.
Leo nime experience kitu kingine tofauti sana kwenye mziki ambacho pia mimi mwenyewe ni mpenzi sana wa hiyo kitu. Natamani kupiga drums.
Yeah.
Niwe drummer mbaya sana. Kushika tu fimbo kwanza zilinishinda. Wapi mbele wapi nyuma?
Hivi hivi, shika hivi hivyo.
Hivi hivi. Hivi hivi. Hapa nimeshika sawa.
Yeah, hapo umeshika sawa. Mimi mwenyewe nilianza hivyo, kwa hiyo ukitaka ujifunze pia you can check me out. Yeah, ukitaka ujifunze drums pia check me out.
Muda gani inachukua kumaliza kujifunza drums?
And sasa hapo naweza nika, it depends na kichwa chako how
Mimi kama mimi. Mimi kichwa changu chepesi bana.
chepesi. You sure?
Sona.
You sure?
Yeah.
Basi poa, let's go.
Ta, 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 ta. Wa, wa, wa.
Hivyo hivyo.
Wewe, hii kazi ngumu sana. Nikushukuru sana mwanangu David.
Shukran sana bro, asante sana.
Poa poa. Mtazamaji wa ITV Super Brand, nikushukuru pia na wewe kwa kuwa nami toka tumeanza kipindi cha Kumekucha Kishindo. Leo nilikuwa na David Jordan, mwite D Drama. Huyu ni mpiga ngoma ama drama, tunaweza kumuita hivyo, ama drama boy. Ni moja kati ya vijana wadogo, na umeona kile alichoelezea. Kaanza kupiga drums akiwa na miaka 4, akiwa na miaka 6 kaanza kupiga kwenye kanisa kubwa Burundi huko kwao alikotokea. Ana asili ya Kongo lakini pia ni raia wa Burundi, sio? Lakini sasa hivi yuko Tanzania, ni Mtanzania mwenzetu. Nikushukuru sana, lakini nishukuru pia mafuta ya Comfy kwa kuweza kutupa nafasi hii na kutudhamini kwa muda wote. Hizi zinaitwa stick. Nikutakia utazamaji mwema. Bye bye.
Kipindi hiki cha Kumekucha Kishindo kimeletwa kwenu kwa ushirikiano na mafuta ya Comfy.
Mafuta ya kupaka Comfy ni kinga ya ngozi yako inayojali milele.